Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 25 ya mwezi wa 9 saa 12 asubuhi. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba. Kipindi tunachokuletea ni Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Mambo 10 ya kujifunza toka kwa mama mwanamke mjane wa wana wa manabii pamoja na Elisha. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7 ndipo habari hii inapopatikana. Tayari tumeshaangalia mambo 9. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani, ujifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminia mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa vitenge ukavitenge. Mstari wa 5, basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, nao akamletea vile vyombo na yeye akamimina. Mstari wa 6, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Mstari wa 7, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Tumeshaona mambo 9 ambayo tumejifunza kutoka kwenye hii habari, na jambo la 9 nilikwambia jana ya kwamba ujifunze kuwa na mgawanyo wa kazi kwenye biashara ambayo Mungu amekupatia, lakini pia jifunze kufanya tathmini ya mara kwa mara ya uhitaji ulioko sokoni na mali ulionayo kwenye biashara yako, huduma unayotoa na ubora wa huduma unayotoa. Fanya tathmini ya mara kwa mara ili kuona uhitaji uko kiasi gani, na fanya mgawanyo wa majukumu ya shughuli kwenye biashara ulionayo ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Jambo la 10 na la mwisho kwa sasa kwa habari hii ambayo naona tunawiwa kujifunza ni kwamba mama huyu mjane alifuata maelekezo ya Elisha hatua kwa hatua. Alifuata maelekezo ya Elisha hatua kwa hatua. Ni muhimu sana unapopata wazo baada ya kufanya agano la tajiri na Mungu, au unapopata neno la kinabii, hakikisha unafuata hatua kwa hatua maelekezo ambayo umepewa ya kinabii, kwa sababu ni kwa utii wa neno hilo na kulifuata ndiko mafanikio yalikofungwa. Tumezungumza kwa nyuma msingi wa utii kama msingi wa mafanikio. Pitia vipindi vyetu vya nyuma itakusaidia. Lakini Biblia inasema kwenye Samueli ya kwanza sura ya 15 mstari nafikiri wa 22, utii ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo ni muhimu kutii. Yeremia 21 anatuambia kwa wazi sana ya kwamba pia kadri unapofanikiwa Mungu anasema na wewe, lakini hukutii. Ayubu sura ya 36 pia anazungumza kwamba wale ambao wanakubali kutii na kutenda yale ambayo ni mapenzi ya Mungu watapisha siku zao katika kufanikiwa. Ni muhimu kutii hatua kwa hatua maelekezo ya neno la kinabii na maelekezo ya Mungu ambayo unapewa ili ufanikiwe kwenye biashara. Angalia mama alipojua ya kwamba mumewe amekufa na aliyemwia anakuja kuchukua watoto wake, alitafuta suluhisho kwa mtu wa Mungu Elisha. Na alivyomwambia Elisha, Elisha alipomwambia maelekezo ya kufanya, alianza kufuata hatua kwa hatua. Kwanza alimwambia, katake vyombo kwa majirani yako, tena usitake vichache. Mama alienda akafanya hivyo, na pamoja na watoto wake wakakusanya vyombo kwa majirani, tena hawakutaka vichache. Akamwambia, ukishakusanya vyombo viweke ndani, wakaviweka ndani ya nyumba. Akamwambia, ukishaweka vyombo ndani ujifungie mlango wewe na wanao. Na wakaenda wakajifungia mlango yeye na watoto wake wawili. Ukishajifungia mlango, mimina mafuta. Wakatii, wakachukua chupa ya mafuta wakamimina kwenye vile vyombo. Wakishamimina mafuta kwenye vyombo, maelekezo yanayofuata, vyombo vilivyojaa vitenge, acha vilivyojaa pembeni, ambavyo vitupu endelea kumimina mafuta. Kila chombo kilichojaa walikitenga kama nilivyokuonyesha jana. Unaona waligawana, mama akaendelea kumimina mafuta, mtoto mmoja akawa anachukua vyombo vilivyojaa anaweka pembeni, Mwingine anasogeza vyombo vitupu, wanaendelea kumimina mafuta. Maana yake kuwa na continuous, kuwa na mwendelezo wa lile zoezi. Asiwepo mtu atakayesimama kwamba tuache kwanza kumimina mafuta, tusogeze vilivyojaa pembeni ndio tuendelee. Hapana, kuweko na mwendelezo, continuity ya jambo unalolifanya ni muhimu sana. Usikubali kulikatiza, iwe ni cycle, iwe ni mduara ambao unaendelea. Na hii mara nyingi nimekuwa nikiwashauri watu wanaofanya biashara, ili ufanikiwe kwenye biashara, mzunguko wa biashara utakupa uhakika wa biashara yako kufanikiwa zaidi. Na ni sababu hii utawasikia wafanya biashara wanatoa mawazo kama haya ambayo na mimi nayakubali, kwamba ukitaka kufanya biashara ili uifanye vizuri, uwe na mitaji mitatu. Maana yake ni kwamba ukipiga hesabu unahitaji milioni 3 kama mtaji wa biashara yako, labda ya maharage, unasema nahitaji milioni 3, maana yake uwe na milioni 9. Unajua kwa nini? Kwa sababu mzunguko wako wa biashara usikome. Ukianza na milioni 3, utasubiri mzigo wako wa milioni 3 uishe ndio uagize mzigo mwingine. Utajikuta kuna kipindi unakaa hauna biashara, unasubiri mzigo uje. Kipindi cha kukaa hauna biashara unasubiri mzigo, unapoteza wateja, unapoteza uhakika wa wateja, wateja wanaacha kukuamini. Kama una mtaji wa pili, maana yake unaanza biashara na mtaji uliopo wakati huu upo tayari, kuna mtaji mzigo mwingine unakuja huko njiani. Wakati miwili bado ipo, unakusanya hela, tayari kuna mzigo mwingine unakuja. Utajikuta ile mtaji wako mara mbili unauzungusha, wakati ule mmoja umekaa kama emergency. Ndivyo ina biashara zinavyotakiwa kuwa, ili kuwa na uhakika. Na ndio hiki kitu ambacho hapa unaona mama anafundishwa. Mkishakusanya vyombo vyote, mmejua uhitaji, mkishakuja ndani mkaanza kumimina mafuta, mimineni kwa pamoja ni sawa, kwa sababu biashara ndio inaanza. Sasa biashara inapoanza kutanuka, gawanyeni majukumu. Huyu mmoja abaki anamimina, huyu mwingine ahamisha vyombo vilivyojaa, huyu sogeza vyombo vitupu, mwenye chupa yake ya mafuta anaendelea kumimina. Continuity, mwendelezo wa biashara. Nao wakati wakagawana yale mafuta na jinsi mmoja kwa anasogeza na mwingine anaendelea kuweka mafuta. Mwisho yalivyojaa, walirudi tena kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Mstari wa 7, wakamuuliza, Bwana, vyombo vimejaa, tufanyeje? Kwa sababu maelekezo yako ni haya na mafuta yamekoma. Yamekoma kwa sababu hakuna chombo tena. Unaona, mtaji ukiisha, maana yake biashara pia inaweza ikakoma. Uhitaji wa soko ukiisha, biashara inakoma. Tufanyeje, mtumishi wa Mungu? Akawapa maelekezo tena, mstari wa 7, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Na hawa walitii. Kwa hiyo muda wote walivyopewa maelekezo na mtumishi wa Mungu, walifuata maelekezo hatua kwa hatua na wakatii yale maelekezo, na haya kama Ayubu anavyosema yakawafanya wapishe siku zao katika kufanikiwa. Mungu ataanza kusema na wewe wazo la biashara. Mungu atakutumia mtu kukupa neno la kinabii la jambo unaloweza kufanya. Hakikisha unatii maelekezo ya Mungu hatua kwa hatua. Usiache kusikiliza, usiache kumuuliza Mungu kadri unavyofanikiwa. Hakikisha kama Yeremia anavyosema, katika kufanikiwa kwako Mungu aendelea kusema na wewe, endelea kusikiliza, endelea kutii hayo maagizo ya Mungu, ndipo unapofanikiwa kiuchumi. Mungu akubariki sana. Tukutane kesho saa 12 asubuhi. Amen.